Nitasoma hotuba yake, halafu kwa sababu nimeamshwa ghafla kufanya hiyo kazi, nitaongeza na maneno yangu kidogo mwishoni. Kwa naanza na hotuba yake. Hotuba ya mgeni rasmi Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, mbunge, katika kuitambulisha kampeni ya malezi bora inayolenga kutatua tatizo la unyanyasaji dhidi ya watoto tarehe 18 Julai mwaka 2019, Serena Hotel, Dar es Salaam. Ndugu Jafari Mgamba, NEC, na mwenyekiti wa chipukizi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu viongozi wa dini, ndugu mwakilishi wa shirika la kutetea haki za watoto duniani UNICEF, Chama cha Walimu Wanawake Tanzania TAWATEA, wawakilishi wa taasisi mbalimbali za kijamii, wasanii, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa zawadi ya uhai aliyotujalia na amani tulionayo katika nchi yetu adhimu ya Tanzania. Pili, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa taasisi ya Thrive for Community Education kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika kutambulisha kampeni hiyo yenye tija pana kwa watoto na taifa letu kiujumla, kwani watoto ndio taifa la kesho. Niwashukuru kwa mapokezi na maandalizi mazuri yaliyofanyika. Mabibi na mabwana, tuliokusanyika hapa leo hii ni wawakilishi kutoka taasisi na asasi mbalimbali za kijamii. Ni heshima kubwa kwangu kuhudhuria pamoja nanyi jukwaa linalobeba ajenda ya msingi na inayogusa mioyo yetu sote. Nina imani kwamba tukio hili linatukutanisha leo ni lenye tija kwa wote tuliohudhuria. Upendo mliodhihirisha kwa kuhudhuria leo hii unaonyesha kwamba mnatambua madhara ya unyanyasaji dhidi ya watoto. Ni ombi langu tuweze kufanyia kazi changamoto hii ili kuboresha maisha ya watoto. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunatekeleza azma ya malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, Sustainable Development Goals nambari 16.2. Unyanyasaji wa watoto katika sura kuu nne: unyanyasaji wa kimwili, unyanyasaji wa kihisia, unyanyasaji wa kisaikolojia na unyanyasaji wa kijinsia. Ni muhimu kutambua kwamba kila mtoto ana haki ya msingi ya kuishi, kukua na kulindwa dhidi ya unyanyasaji wa aina yoyote. Hata hivyo, maelfu ya watoto nchi nzima wamekuwa wahanga au washuhuda wa aina moja au nyingine ya unyanyasaji. Ni vyema kutambua kwamba unyanyasaji kwenye jamii zetu upo bila ya kubagua kipato, umri, dini, elimu, itikadi na kadhalika. Kushuhudia unyanyasaji baina ya wazazi au walezi hupelekea watoto kuathirika na unyanyasaji kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Wanasayansi wamebaini kuwa watoto wanaoshuhudia unyanyasaji wa aina hii wanapata matatizo ya kisaikolojia na huenda wao wakawa watukutu katika umri mdogo na kurudia makosa hayo ya unyanyasaji ukubwani. Endless cycle of violence. Ndugu zangu mliohudhuria, ninapata uchungu sana kama mzazi, mlezi na mama nikifikiria jinsi vitendo vya unyanyasaji haswa wa kimwili hutokea sehemu zinazoaminika kuwa salama kabisa kwa watoto. Majumbani, mashuleni na kwenye nyumba za ibada kumekuwa kukitumika sana kama sehemu ya matukio ya unyanyasaji, ya ulawiti na ubakaji. Tumesikia takwimu zilizowasilishwa hapo awali na viongozi wa taasisi ya TCE walivyokuwa wakielezea kwa unyanyasaji wa aina hiyo ni takriban ya asilimia 91 aina zote za unyanyasaji kwa watoto. Cha kustaabisha zaidi, unyanyasaji huu unafanywa na ndugu au watu wa karibu wanaomzunguka mtoto. Vitendo vya unyanyasaji wa kimwili hususan ulawiti na ubakaji huathiri watoto kisaikolojia na kuweka kizingiti kwa mtoto katika ukuaji sambamba na kumwondolea mtoto imani ya kujioni yuko salama. Bila ya kuwasaidia hawa watoto baada ya kupitia unyanyasaji huu kwa kupata tiba kutoka madaktari wa saikolojia, inapelekea ugumu kwa hawa watoto wa kuweza kujenga fikra chanya na kuwa watu bora katika maisha yao ya baadaye.
Unyanyasaji wa kimwili na kisaikolojia hauishi tu kwenye ulawiti na ubakaji. Kutoa adhabu kali za kuchapa, kutukana na kufedhehesha watoto pia huweza kuleta athari za kisaikolojia na kuathiri ukuaji wao. Inaleta nidhamu ya uoga kwa watoto na wanahisi hawako huru kuzungumza na wazazi masuala ya msingi yanayowahusu. Mila, desturi na tamaduni zetu zimefanya watoto kutokuwa na ukaribu na wazazi wao. Inabidi tujiulize, je, watoto wetu watakimbilia wapi endapo vitendo vya kikatili na vya unyanyasaji vikiwatokea? Ukaribu usipokuwepo na wakiwa hawana kimbilio, vitendo vinaweza kuendelea, haswa kama mtu wa karibu anavifanya na kumtishia. Hivyo basi, wazazi inabidi tujifunze kuwa na malezi chanya, kuwa karibu na watoto, kuwasikiliza na kuelimisha watoto wetu wanapokosea bila kunyanyasa kwa njia yoyote. Lengo la kampeni hiyo ni kuwafahamisha wazazi, walezi, serikali na jamii kwa ujumla kwa unyanyasaji huu unatokana na kutokuwa na malezi chanya katika familia zetu, jamii na mashuleni. Kutokana na changamoto za maisha tunazozipitia, tumekuwa tunasahau misingi sahihi ya malezi ya watoto na kuachia walezi ambao hawana ujuzi wa malezi ya watoto wetu. Matokeo yake hupelekea haki ya mtoto kutozingatiwa na walezi hawa. Watoto ni taifa la leo. Malezi yetu ya leo yana mchango mkubwa kwa taifa lijalo linalotengenezwa na watoto wa leo. Hivyo basi, tuna jukumu la moja kwa moja kuhakikisha unyanyasaji wa watoto unakwisha kabisa kwa kutoa elimu juu ya malezi chanya, kwa kutoa taarifa za unyanyasaji na kwa kuwasaidia walioathirika na unyanyasaji huo. Mwisho, watoto ni zawadi yetu ya thamani sana, lakini kila siku wanaishi kwa hofu, hofu ya wao kwa wao, hofu kwa ndugu zao, hofu kwa wazazi wao, hofu kwa walimu na kadhalika. Tunapaswa kutambua kwamba hakuna unyanyasaji dhidi ya watoto unaofaa na aina yoyote ile ya unyanyasaji inaweza kuzuilika. Naomba niwasihi muendelee kutoa ushirikiano kwenye hiyo kampeni dhidi ya unyanyasaji wa watoto kwa kuchangia mnachokiweza. Shukrani. Mungu awabariki, tumpende, tumlinde, tumthamini. Asante.
Mtoto ni taifa lake.
Ya Mama Salma, eh? Mimi kwanza kwa hivi siwezi, eh? Lakini kama mtu ambaye nimehusika sana na mipango ya vijana na watoto na mtu ambaye nilifanya kazi UNICEF miaka 8, napenda kuongeza kidogo tu. Kwanza, nadhani ili kuendeleza hiyo campaign tunahitaji kuwa na mifano chanya ya uzazi au ya wazazi, na hasa nitasema hasa upande wa kina baba. Tumezoea kusema nani kama mama, na kweli hakuna mtu kama mama, na mama ndio muhimu kabisa. Lakini hapa tunaingia kwenye dhima za kijinsia za kila siku. Ningependa kusikia nani kama baba vile vile. Baba ana nafasi yake, baba ni muhimu sana, eh? Lakini karibu kila mchezo wa kuigiza, kila movie, kila nini, hata tukiongelea masuala mengine daima tunaonyesha kwamba nani akina baba ni walevi badala ya walezi. Hawapo, hawaonekani. Na kweli wako wengi wa namna hiyo, mimi sikatai. Lakini wako baba ambao wanajali, wako baba ambao wanajitahidi kufanya kazi. Mimi nadhani tunapaswa kutafuta na kuonyesha kwenye vyombo vya habari na mitandao ya jamii mifano bora ya malezi ya kina mama na walezi ya kina baba kwa pamoja. Na hiyo mifano chanya, role models, itasaidia kuonyesha kwamba hata mwanaume mwingine ambaye anaogopa kuonekana kwamba anajali sana watoto ili atachekwa na wanaume wenzie, ionekane kwamba ni jambo la kawaida. Kitu cha pili napenda kusema, tunapenda sana kusema watoto wa siku hizi, vijana wa siku hizi, lakini hawa watoto wa siku hizi walitoka kwa nani? Walitoka kwa wazazi wa siku hizi. Kama sisi tumekuwa wazazi wabovu, tujilaumu wenyewe, tusilaumu watoto. Kama watoto wamekimbilia katika hicho ambacho hicho utandawazi, tujiulize kwa nini.
Tunajisifia kwamba nchi ni ya amani, lakini kwa mtoto ambaye ananyanyaswa hakuna amani yoyote ndani ya nchi hii, kwa sababu hakuna amani ndani ya maisha yake, ikiwa shuleni, ikiwa nyumbani, ikiwa mahali popote. Na katika shirika letu kila mara tukiwa na warsha vijijini, mjini, mahali popote, tunaomba wachore ramani na waonyeshe sehemu ambazo wanajisikia salama. Kwa wasichana hakuna sehemu nyingi sana, hakuna, labda sehemu za ibada, lakini shuleni X kuonyesha kwamba sio salama. Nyumbani kwa jirani hawajisikii salama, hawana amani, hawana amani. Kwa hiyo kama tunataka watoto wa siku hizi wawe wazuri, wazazi wa siku hizi na sisi tunapaswa kubadilika. Ya tatu katika hiyo vile vile tunapofanya warsha na vijana, tunawaambia waandae amri 10 kwa wazazi. Ni vitu gani wanavyotaka kutoka kwa wazazi wao. Daima hawaongelei simu janja, hawaongelei kitu cha thamani, hawaongelei shule. Kitu cha kwanza wanachoongelea kila siku ni upendo, ni mzazi kuwa na muda naye. Na ukiongea na mtoto ambaye anapata shida, mzazi anakuomba, bwana, naomba ongee na mtoto wangu. Unasema kuna tatizo gani? Sasa mimi naomba nusu saa kwa wiki tu baba akae nisikilize. Nusu saa. Najua tuko busy, tuna vitu vingi sana vya kufanya. Nusu saa kwa wiki hatuwezi kutoa. Kwa hiyo kupendwa, kusikilizwa, kupewa nafasi ya kujieleza, na kama nilivyosema mgeni rasmi ambaye ni rasmi sio kama mimi, ukifanya hivyo na mtoto ataweza kufunguka, na kama kuna mtu anamnyanyasa atasema. Mwisho, tumetoa hiyo methali kwamba mtoto ni mtoto wa jamii nzima. Wazazi ni wazazi kwa jamii nzima vile vile. Tunapenda sana kutumia mtoto ni mtoto wa jamii nzima kwamba unapaswa kumkaripia mtoto ukiona kwamba anafanya kitu kibaya, lakini mzazi akafanya kitu kibaya cha mtoto tunanyamaza, hatusemi kitu. Na ukweli ni kwamba tupendi tusipendi, kuna wazazi ambao ni katili. Tumetoa mfano, mzazi anamtoa mtoto, anapeleka mtoto kwenda kutafuta nani, chakula cha familia. Mimi sitaki kuingia kwenye nani ugomvi kuhusu swala la kuchapa mtoto, lakini kuna watu ni katili katika kuchapa mpaka wanaua. Kuna walimu ambao ni katili kabisa, sio swala la adhabu, ni ukatili. Lakini tunaangalia, tunasema tusiingilie, lakini mtoto tutamlaumu. Kwa hiyo kama mtoto ni mtoto wa jamii nzima, mzazi vile vile anapaswa kuwajibishwa na kukaripia mahali ambapo yeye hatimizi wajibu wake kama mzazi. Licha ya stress zote tulizo nazo wazazi, najua maisha ni magumu na sisi tuna stress zetu na tunahangaika kupata chakula na nini, lakini nusu saa, nusu saa. Na ukiona jirani yako anafanya kitu kibaya, kwa nini asisemwe? Namna hiyo tutapata hizi positive role models ambao mimi naamini itasaidia sana na wakaishi kwamba tunakomesha ukatili dhidi ya watoto, na hata kwa watoto nchi hii inakuwa na imani nzuri kabisa. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Global Education Link inakukaribisha katika maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia. Maonyesho haya yatafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Global Education Link tutakuwepo katika kutoa fursa za udahili vyuo vikuu nje ya nchi katika kozi za aina zote, bila kusahau fani ya afya, biashara, uchumi, sheria na sayansi. Wawakilishi wa vyuo mbalimbali kama India, China na wengineo watakuwepo. Uchambuzi wa kozi za afya utafanyika na timu maalum ya madaktari katika dawati la Medical Tourism na mkopo.
Wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kuanzia asilimia 50 mpaka 70 bila riba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0656 200 200 ama 0677 600 100. Tukutane katika viwanja vya Mnazi Mmoja kutimiza azma ya serikali ya Tanzania ya viwanda kwa kutoa vijana waliobobea katika sekta husika. Global Education Link, kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.